Kwa ukiona mtu amejikita sasa kwenye biashara yake, na maana huko ambako alikuwa anatafutia ndo ameshapata, ameshamaliza, amesharizika. Kwa hiyo ikabidi sasa hizi pesa zangu kwa sababu zidumu, acha niziweke kwenye nyama ya nguruwe ili zidumu. Lakini mimi kwenda huko hapana. Mimi biashara yangu ni kazi yangu ambayo naifanya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama nitapata nitaongezea uchumi humu humu kwenye kazi yangu ambayo naifanya, maana mimi najua ninachokifanya. Sifanyi kazi kwa sababu nina njaa nitafute ili kesho nikipata ndo niache kazi, hapana. Mimi nafanya kazi kwa sababu nina malengo ya kazi na nina ndoto za kazi yangu.
Watu wanamlinganisha Nyagoman sasa hivi na Founder, watu wanamlinganisha Nyagoman tuseme na nani? Nafikiri Founder tu. Wewe unahisi kwamba wapo sawa labda kwa kitu gani hasa?
Hapana, sasa hivi hauwezi ukanilinganisha Nyago na Founder. Hapana.
Kwa Nyagoman tukimtoa, tutoe labda na hatua ambazo amezipiga kwa wasanii wa hapa, anaweza kalinganishwa na nani? Tuache basi Founder. Tuseme tunamwacha Founder, tumlinganishe na nani?
Kwa hatua ambazo amepiga hapa, kwa kutoka hapa ni wa kulinganishwa na wakina Godfrey. Wakina Godfrey, maana hata walichokifanya kule wakina Polite, Nyago hajakifanya hata kimoja.
Kwani wamefanya kitu?
Polite si amepiga collab kule na wakina Kayumba kipindi kile walikuwa iti. Alipigana. Chino ni kiingilio cha kila msanii ambaye anatoka sehemu kama hizi.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Hapa katikati kuna kitu fulani hivi ambacho nimekiona kama clip ambayo umeiposti wewe kama wewe ukizungumzia kuhusiana na masuala ya Nyago nini kukua kama nakataa hivi ukimbizi. Natamani nifahamu kidogo kwa upande wako, labda kipi ambacho kinaweza kika kama kilikujia akilini fast fast ukaona uweke ile clip.
Ya, mimi kwanza niliweza kufuatilia matukio za Nyago toka sijapata simu. Yupo Dar es Salaam kule. Nikaanza kufuatilia interview zake, anachukua na post ya Facebook. Watu wengine wanaposti, nilikuwa naziona kupitia simu za watu wengine. Nikatamani nikipata muda angalau nimfanyie video hata moja, lakini Mungu akasaidia. Nilipopata hiyo simu, siku nilipopata nikafanya ile video. Nikapost ile video. Unajua bro, kuongea nako kuna kuwaga na kujua, sio kuropoka ndio kuongea. Unaweza ukaropoka ukasema hivi nimeongea, lakini kuongea inabidi kwanza ujue hiki ambacho nitakiongea, naongea kipo sahihi. Unaona, mimi naweza nikasema Nyago kama tuseme alilimbuka, alipokea ule ulimbukeni wa kuona niko Wasafi FM, niko kwenye media zingine huku Tanzania, kwa hiyo acha nikaane nyumbani. Na yeye ndo alikuwa ajitaa hapo sijui sisi tutawakilisha Bembe to the World mpaka mwisho, ili mradi na sisi Bembe to the World ifike mbali. Hivi ile alienda kuwakilisha Bembe to the World, au alipenda ahame na upepo, na ndio maana nilimwambia ule ni ulimbukeni.
Kwani unahisi labda kukana kwa hiyo kauli ambayo pengine unaitumia hapo inakuwa ni kwa style gani haswa? Kwa sababu haimba Kiingereza au kwa sababu labda alisema yeye hajakimbia amezaliwa hapa?
Unaona we baba yako au mama yako akikimbia vita wanakuzalia hapo, sio kwamba eti we ni mwenyeji wa hapo. Hapana. Babako ni Mkongomani, mama yako Mkongomani. Iweje we mtoto we Mtanzania na baba yako ni Mkongomani, mama yako ni Mkongomani? Unaona? Iweje sasa we mtoto uwe ni Mtanzania? Kweli sisi wote hivi tulizaliwa hapa hapa Tanzania, sisi wote. Lakini mimi ni Mkongomani wa baba na mama. Ila kuna baadhi ya ile makadikadi zile za kuzaliwa za mtoto ndo anaziweka za Tanzania, maana si umezaliwa Tanzania. Sio kwamba anaziweka za Tanzania eti wewe ni Mtanzania, hapana. Ni ile sehemu ambayo umezaliwa. Huyu jamaa amezaliwa Tanzania, nani, mkoa wa Kigoma, Nyarugusu, kwenye kambi ya wakimbizi.
Sawa. Kwani kusema kwamba yeye hajakimbia amekimbia wazazi ndo kauli ambayo pengine inaweza ikawa kama ametambulisha kwamba yeye ni Mtanzania, au labda kuna sehemu pengine ambayo anaweza kuwa amesema kwamba mimi ni Mtanzania.
Yani kauli ya kusema hivyo hajasema vibaya, lakini kule mwisho ndo alimaliza na kauli mbaya. Sijui eti ameshasikia interview ya watu wengi, sijui dogo mbona anasema hivi, anakataa hivi. Mimi hapa brother akasema sasa, mimi hapa brother hata ukiniuliza mimi wewe ni mkimbizi, akakataa ati mimi sio mkimbizi. Maana mimi sijakimbia vita. Alokimbia vita ni nani? Ni babangu na mamangu. Sasa wewe unaishi wapi kama sio kimbizini? Hapa kambini ni kambi ya Nyarugusu ya wakimbizi. Sasa wewe unaishi wapi kama sio kambi ya wakimbizi? Unaona?
Kwa upande huo ulikuwa umeungana na wale watu ambao pengine walikuwa wanaungana labda kwenye kuzungumza, kutoa maoni kama amekaa na hivi au amekataa.
Yaani pale alikana, akashindwa kufafanua kwa sababu gani amekana.
Mimi nilifuata maelezo yake, sijui baba yangu na mama yangu ndo alikimbia vita. Mimi ukiniuliza eti mimi ni mkimbizi, mimi nitasema mimi sio mkimbizi. Kwa hiyo alikuwa anatafuta nafasi tu pale. Alikuwa anatafuta nafasi, labda anaweza pale pale kupatikana nafasi ni vigumu sana bro. Alafu kiwango cha Nyago bado kipo chini sana. Kipo chini sana kwa kupata nafasi kule kwa ndugu zetu hao.
Sawa, watu wanamlinganisha Nyagoman sasa hivi na Founder, watu wanamlinganisha Nyagoman tuseme na nani? Nafikiri Founder tu. Wewe unahisi kwamba wapo sawa labda kwa kitu gani hasa?
Hapana, sasa hivi hauwezi ukanilinganisha Nyago na Founder. Hapana.
Kwa Nyagoman tukimtoa, tutoe labda na hatua ambazo amezipiga kwa wasanii wa hapa, anaweza kalinganishwa na nani? Tuache basi Founder. Tuseme tunamwacha Founder, tumlinganishe na nani?
Kwa hatua ambazo amepiga hapa, kwa kutoka hapa ni wa kulinganishwa na wakina Godfrey. Wakina Godfrey, maana hata walichokifanya kule wakina Polite, Nyago hajakifanya hata kimoja.
Kwani wamefanya kitu?
Hapo Polite amepiga collab kule na wakina Kayumba kipindi kile alikuwa iti. Alipigana.
Piga na Chino.
Chino ni kiingilio cha kila msanii ambaye anatoka sehemu kama hizi.
Sehemu kama hizi kwa maana gani? Kambini au sehemu ambapo labda pengine panakuwa kama maendeleo sio sana?
Yaani sehemu ambayo maendeleo sio sana. Kwa sababu Chino mwenyewe bado anajitafuta. Hajaingia kwenye watu ambao wana maendeleo. Kwa hiyo ni shimo ambalo kila mtu akienda anadumbukia pale kwa Chino.
Wewe ulitarajia labda Nyagoman akipiga na msanii gani kidogo ndio ungeona kwamba hapa sasa hivi amefika kabisa au ametushawishi kwa namna fulani?
Sasa kule kuna wasanii wengi.
Au ulitamani apige na Diamond?
Hapana, Diamond mwenyewe hata Dogo Founder hajamuona hivi. Sasa anapigaje na Diamond kipindi Founder alikutania pale. Kule kuna wasanii wengi wazuri. Kuna wakina Mario hapo kule. Wakina Mbosso wapo. Kuna wasanii wengi tu wazuri ambao ukipiga nao collab jamaa anasema tunasubiria tuione hiyo collab kama itafanya nini.
Kati ya It Is My Time na huu wimbo ambao amefanya na Nyago, Story hiyo inaitwa hivyo, hii story. Ipi ambayo pengine kwa upande wako inaweza ikawa kama imekukosha kwa kiasi fulani?
Yaani It Is My Time bro ndo ngoma kali pale, kwa hiyo ma story kama ndo hapo ma story. Ile ngoma pale hakuna ngoma pale. Hakuna ngoma.
Upepo wa Nyago kwa upande wako unaweza ukautafsiri kivipi kwa wasanii wengine ambao labda pengine walionekana kuwa ni wapinzani wake? Maana kwa sasa kuna maneno mengi, watu wanasema hichi, watu wanasema hichi, wasanii pia wanazungumza hichi na hichi. Mtu ambaye kidogo ni kama anakuwa na pointi kwa sasa, kama anaweza akawa kidogo ni kama amekwepa hivi, watu wanazungumza hivyo. Mara baada ya Nyago kuja na upepo wake ni Follow. Wewe unaonaje labda mtazamo wako pia kuhusiana na hilo swala? Je, Follow anaweza akawa amekwepa au ameondoka mpaka labda upepo wa Nyago uishe ndo arudi hapa, au upo vipi?
Mimi naweza nikamwambia wasanii hapa muziki. Huyu jamaa Nyagomani wamwache kwanza. Huyu jamaa wamwache kwanza maana Nyagomani anajua kuandaa tukio zake. Kitu ambacho anazidi wasanii wengi wa hapa nyumbani kwetu ni kuandaa tukio. Tukio za Nyagomani ukiziangalia hivi utazichukulia poa. Lakini ukizifuatilia kwa undani tukio kubwa ambazo hata wasanii wengine huko nje wakiona tu wanasema huyu jamaa ni msanii. Sasa uje uniambie tukio za Follow. Follow andagi tukio hata moja kubwa. Hajaandaga tukio hata moja hapa kabini kubwa tokea aanze mziki. Na kuna kipindi Follow alipata jina kabisa, alipata maarufu sana hapa nyumbani kwetu. Kipindi kile alikichezea sana. Maana kipindi kile alikuwa famous kila sehemu ambapo kuna kabila Mbembe alikuwa anamjua Follow. Kipindi hicho Nyago yupo nyuma kabisa huko anafanya kazi. Unaona? Lakini Follow akashindwa kushikilia nafasi yake kwa miaka 3. Akashikilia kwa mwaka na miezi 4 akapotea. Sasa hivi yuko kwenye maji kabisa, yuko chini kabisa. Sasa anatafuta aje kupanda juu. Jua limewaka huko.
Unahisi labda mpaka sasa labda Follow anafelia wapi? Mfano tukisema anafeli kwa kauli ambayo labda pengine wanaweza wakawa wanazungumza watu kama wewe, anafelia wapi?
Ya Follow, kinachomfelisha Follow. Follow amejikita sasa kwenye mziki wa kimapenzi. Kipindi huo mziki ndio haunge mtoaga kitambo. Sasa maana najua kuna kipindi walikuwa wanafanya muziki hawakufanikiwa kutoka. Miziki mingi Follow alitoka nani? Miziki ya kibembe ya kuelimisha jamii yetu. Kwa hiyo nahisi Follow akirudi hapo nyuma tena hapo kwenye muziki wa kuelimisha jamii, miziki ya jamii yetu, bro, Follow atasimama tena. Nyago kumrudisha ni jambo ambalo liko rahisi sana, maana Nyago hajafunga security sana kwa kutokurudishwa. Hey, lakini wapinzani wake ndo wanashindwa kujipanga watarudishaje. Uniambia hao akina Wizigenge, unaenda kwa Wizigenge ashindana na Nyago atashindana na nini? Akili zenyewe zinafikiria anatoka jela.
Sasa atashindana na nini? Kwa hiyo unaweka wakina follow wenyewe wanajitafuta, bwana ule mzizi ambao nilikuwa nao zamani uko wapi sasa hivi? Yaani akili zinachanganyikiwa. Kwa hiyo kupambana na Nyago sasa hivi kwa wapinzani wake, inaomba ukae chini, uandike, uingie studio, ukae siku tatu unafikiria nikiimba hapa nitaimba wimbo gani mradi huu jamaa ashuke. Maana miziki ukipiga ngoma yako ya kuelewesha jamii, akaunti zetu zinafuatiliwa.
Wakiimba Kiingereza.
Waachane Kiingereza. Waachane na Kiingereza bro, Kiingereza hapo watatudanganya. Kiingereza ni kigumu sana watu kuelewa. Kwa hiyo waimbe mziki, watengeneze mziki ambao mwenye nilikuwa tumainia sana, labda anaweza kaja kumvunja Bwana Nyago ni Kizoboi. Lakini Kizoboi naye huyo mwisho wa siku ameanguka. Yaani kama vile gisi mtoto anakuwaga anapanda kwenye mti alafu ashuke hivi. Ndio gisi Kizoboi ndio gisi alivyoanguka.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na karia zenu nyinyi wasanii waigizaji, lakini pia wachekeshaji. Sasa hivi kidogo mnaonekana mnapoa, lakini kila mtu anaonekana kama anaenda kwa upande wake. Huyu anapita kwa huku, huyu anapita kwa huku, mara huyu anasema kwamba hatofanya tena, mara huyu mimi nina changamoto fulani. Kitu ambacho nimekiona kwa hapa katikati ni kwamba majukumu yamekuwa mengi sana kwa upande wenu. Sasa hivi Jackson amejikita kwenye masuala ya nyama, yani ameweka vitu vya kusoma kama nyama hivi, kuna namna fulani. Hii pia kwa upande wako tutegemee kuiona kwamba unakuja na biashara fulani, labda mfano pia ya nyama au labda nyingine.
Hapana.
Kwa nini?
Hapana. Mimi bado sijafikia kwenye hatua ambazo amezifikia. Kwa ukiona mtu amejikita sasa kwenye biashara yake, na maana huko ambako alikuwa anatafutia ndo ameshapata, ameshamaliza, amesharizika. Kwa hiyo ikabidi sasa hizi pesa zangu kwa sababu zidumu, acha niziweke kwenye nyama ya nguruwe ili zidumu. Lakini mimi kwenda huko hapana. Mimi biashara yangu ni kazi yangu ambayo naifanya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama nitapata nitaongezea uchumi humu humu kwenye kazi yangu ambayo naifanya, maana mimi najua ninachokifanya. Sifanyi kazi kwa sababu nina njaa nitafute ili kesho nikipata ndo niache kazi, hapana. Mimi nafanya kazi kwa sababu nina malengo ya kazi na nina ndoto za kazi yangu.